Maafisa wa usalama wamelalamikia hali duni ya mazingira wanakoishi na kufanyia kazi, hali ambayo wanasema inaathiri utendakazi wao. Wakizungumza mjini Eldoret katika kikao cha kutoa maoni kwa jopo lililobuniwa na rais kutathmini maslahi ya utendakazi wa polisi na wa magereza, maafisa hao wameelezea masaibu yao yakiwemo ukosefu wa makao bora pamoja na kuhamishwa mara kwa mara. Aidha, wamezungumzia ubaguzi katika upandishwaji wa vyeo, huku wale walio na kiwango cha juu cha elimu wakidai kusahaulika. Hata hivyo, Ibrahim Jilo, afisa katika jopo hilo linaloongozwa na jaji mkuu mstaafu David Maraga, amesema malalamishi na mapendekezo yao yatazingatiwa.
Kama decolonization ilikataliwa na walimu, haiwezi fanya kazi kwa madaktari. Why is it that askari peke yake ndio anaweza kuwa move from mahali familia yake yako na mahali anafanya kazi nyumbani? Wanaozaa tunaumia, askari wengi tunaishi mbali na familia zetu.
On 3 month basis, like kuna operation Laikipia, sijui Laikipia wanataka kufanya nini, mimi sijui, because normally most men ndio wanaenda huko. Hawa watu hawapewi operation 3 months, na unahangaika sana, unaambiwa ati toka tu wewe. In fact unaambiwa asubuhi, unaambiwa unafaa kwenda operation Laikipia, unafaa kwenda operation Baringo, unafaa kwenda operation Boni Forest. Wewe hujajipanga, na ndio uende hiyo operation you need to be well prepared.
So the prison houses, of course, across the country are in a dilapidated state, and they are not actually fit for human habitation. You have seen, I'm sure, when you visit facilities of the prisons, you will be able now to realize indeed they are in a very deplorable situation.